Karibu KifangaTV, KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Asante. Nafikiri tupo kujumlisha sasa yote ambayo mmeyaona sehemu zote ngapi?
Ndio.
Mbili. Tumeanzia msituni, tumefika pangoni.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba mmeshaangalia sehemu zote mbili, mmejua maana Nyumbanitu. Kwamba Nyumbanitu ndio hivi mlivyoiona. Ukifika pale kwa Nyumbanitu msitu, ilo ukienda hapo umefika Nyumbanitu kweli. Kwa hiyo sisi tunasema jamani, karibuni tena, mkatangaze watu wote wajue kwamba Nyumbanitu ni wapi. Nyumbanitu ni sehemu ya utalii na ibada pia, si utalii peke yake.
Sawa sawa.
Utafika utafata masharti yaliyopo. Kwa hiyo karibuni sana Nyumbanitu.
Kwa mtu ambaye anaambiwa kwamba Nyumbanitu ni sehemu ya ibada, labda afahamu ni ibada zipi ambazo inabidi atambue kabisa anaenda kuzifanya huko na zingine hazifanyiki.
Kwa ujumla hatajumlisha kwa neno moja sasa, ibada za mila.
Za mila.
Nikisema ibada za mila zinajumlisha mambo mengi. Mila zinahusisha sana mtu aliyekuwa na matatizo. Ndio maana inaitwa ibada ya nini?
Ya mila.
Ya mila. Huwezi kwenda kufanya ibada kwenye msitu asili Nyumbanitu ukiwa upo huru. Tunasema nenda makanisani, pengine huko wanakofanya ibada nyingi, lakini ukiwa na shida mbalimbali njoo kwenye ibada ya mila. Ukiwa unaumwa na mikosi na mambo mengine, njoo Nyumbanitu.
Na utaratibu ukoje?
Utaratibu kama unakuja kwenye ibada za mila, moja, unachukua unga wa ulezi; mbili, unachukua kuku na vitu vingine ambavyo tutakuja kuambiwa hapa.
Ambaye kuku ni wangapi na aina gani?
Ni kuku jogoo mweusi ndio wa mila,
Lazima awe jogoo mweusi.
awe mweusi.
Okay. Kuna gharama zozote?
Gharama zinafuatana na wazee waliokuwepo, ambazo huwa si rahisi kuzitaja kwamba ni shilingi fulani, utaambiwa ukishafika.
Na kwa watu ambao hawaji kwa ajili ya mila, wanataka kutalii, au nao utaratibu wao ukoje?
Mtu anayekuja kutalii Mtanzania ni shilingi 5,000 kwa kichwa na mgeni ni $5.
Sasa.
Lakini sasa mgeni ni mtu wa nje,
Ambao sio Mtanzania.
sio Mtanzania.
Yeah, sawa sawa.
Na kwa watu wa mila ni makabila gani au kabila lolote linaruhusiwa? Maana tumeambiwa kwamba hapa ni asili ya Wabena.
Asante. Ni kweli swala la mila limekusanya makabila mengi. Tunasema ni karibu makabila 91. Makabila 91. Sasa utaangalia ni makabila 91 atakayofanya ibada zao. Wakaongeza baadaye wakasema pengine asili ya Wabantu chimbuko lao Nyumbanitu, wanaweza kuja kufanya ibada zao.
Ina maana hizi mila za makabila zinakuwa na viongozi wao. Hao viongozi wa Bena, wa Pango, ina maana wao wanatumikia taifa zima.
Wanatumikia taifa zima.
Yeyote mwenye shida za kikabila zake huko zinaisha hapo kabisa.
Anaweza zinaisha tu kabisa.
Sawa sawa.
Kwa maana ukienda Upangwa ni kama ni chimbuko la vile vile Wabena. Ukifika pale kama kuna mila anaanza kufanya ibada, ukienda Makete kufanya ibada, ndio maana ni makabila mengi yanaenda kwenye mila zao. Akifika Nyumbanitu atafanyiwa ibada zao za asili.
Sawa sawa.
Ndio hivyo bana.
Karibu KifangaTV, KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.